Jambo na karibu tena kwenye media yetu, na kubwa zaidi ambacho kimetukutanisha pamoja ni historia ya Mzee Ali Hassan Mwinyi, rais mstaafu wa Tanzania wa awamu ya pili, ambaye amefariki dunia siku ya jana na kifo chake kutangazwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Asilimia kubwa ya Watanzania, unaweza kusema zaidi ya 70% hawamfahamu Mzee Mwinyi. Yaani asilimia kubwa ya watu ambao wamezaliwa kuanzia miaka ya 70 na kuendelea hawamjui vizuri Mzee Mwinyi. Tupo hapa kuweza kufahamu mengi zaidi na makubwa aliyoyafanya rais mstaafu wa awamu ya pili ambaye kwa sasa hatupo naye tena, yaani mzee wetu Ali Hassan Mwinyi. Mzee Mwinyi aliandika kitabu chake cha Mzee Rukhsa, Safari ya Maisha Yangu. Ukipitia kitabu hiki utafahamu mengi na makubwa ambayo rais mstaafu Mzee Ali Hassan Mwinyi aliyafanya kipindi cha uhai wake. Nimemaliza kusoma kitabu cha Mzee Rukhsa, Safari ya Maisha Yangu. Katika kitabu hiki Mzee Mwinyi amekianza na nukuu ya mwandishi mashuhuri wa Uingereza William isemayo, usiogope ukuu. Yaani katika kitabu hiki mwanzoni kabisa Mzee Mwinyi ameanza na nukuu ya mwandishi mashuhuri wa vitabu kutoka Uingereza, usiuogope ukuu. Wapo wanaozaliwa nao, wapo ambao wanauhangaikia na wapo walioutwishwa. Akiwa na maana kwamba kwa yote ambayo ameyapata na daraja ambazo alifanikiwa kuzifikia ilikuwa si kwa mapambano na kukamia, bali ni tunu alizokirimiwa na Mwenyezi Mungu. Mzee Mwinyi ameielezea historia ya maisha yake kuwa alizaliwa tarehe 8 Mei mwaka 1925 katika kijiji cha Kivule katika wilaya ya Mkuranga mkoa wa Pwani kwa Bwana Hassan Mwinyi Magondi na Bi Asha. Alipewa jina la Sihaba lakini baadaye alipewa jina la babu yake Nzasa, likiwa na maana ya tingatinga lenye maji lisilokauka. Anasema jina hilo huenda ndo ulikuwa mwanzo wa baraka za Mungu kwake, kwa kuwa hakuwahi kukaukiwa wala kukopa katika maisha yake. Alipelekwa Zanzibar na baba yake akiwa na miaka 4 ili aweze kujifunza elimu ya dini. Baba yake alitaka awe shehe maarufu wa dini ya Kiislamu. Alipelekwa kwa rafiki wa baba yake aliyejulikana kwa jina la Bwana Suedi bin Mgeni. Ameandika pia namna alivyoanza kuishi na rafiki wa baba yake na namna alivyofanyishwa kazi ngumu ya kuosha vyungu na jinsi alivyojiunga na madrasa na shule ya msingi na baadaye kwenda shule ya kati huko Dole na hatimaye chuo nchini Uingereza ambako alipata stashahada ya ualimu. Anaelezea historia ya Zanzibar kuanzia wakati wa utawala wa Sultani Saidi Saidi Al Busaidi hadi wakati wa utawala wa Waingereza ambapo ndiyo alienda kipindi hicho. Anaelezea vyama na vikundi vya rangi na kabila katika jamii ya Zanzibar vilivyoendeshwa kwa misingi ya imani na siasa. Anaandika kuhusu namna alivyoanza kazi ya ualimu huko Bumbwini na namna alivyoanzisha shule katika mazingira magumu na mpaka akawa mwalimu wa chuo cha ualimu.
Mzee Mwinyi anaelezea pia namna alivyoanza kazi serikalini kwa kuwa mkurugenzi msaidizi wa chama cha wakulima wa karafuu CGA na baadaye akawa katibu mkuu wa Wizara ya Elimu mwaka 1964, japo hakuwa na uzoefu wa kazi za serikali. Mzee Ruksa pia ameandika kuhusu namna alivyokuja kuwa waziri katika serikali ya Muungano. Ni kwamba siku moja mwaka 1970 aliitwa na Rais Karume, na alipokwenda Ikulu huku akiwa na wasiwasi, Karume akamwambia kuwa Rais Nyerere alikuwa akihitaji mtu, naye anaona atume majina mawili akiwamo yeye, na kwamba jioni ya siku hiyo akasikilize taarifa ya habari. Mzee Mwinyi anasema jioni hiyo alitajwa na ndiyo alivyokuja kuwa waziri asiye na wizara maalum mwaka 1971 katika serikali ya Muungano. Ameeleza vizuri namna alivyotekeleza majukumu yake hadi mwaka 1975 ambapo baada ya uchaguzi aliteuliwa kuwa waziri wa afya na baadaye mambo ya ndani. Anasema alijiuzulu kwa hiari yake mwaka 1977 baada ya kutokea uvunjifu wa haki za binadamu wakati wa mahojiano na watuhumiwa wa mauaji ya vikongwe huko kanda ya Ziwa. Baada ya kujiuzulu, alipelekwa balozi Nigeria kisha nchini Misri ambako alikaa hadi Oktoba 1981 aliporejea nyumbani. Aliteuliwa waziri wa maliasili na utalii na baadaye waziri wa nchi ofisi ya Rais anayeshughulikia muungano ambapo ofisi zake zilikuwa Zanzibar. Katika kuhamia Zanzibar, anaelezea alivyofurumushwa na Jackson Makweta ambaye alipangiwa kukaa kwenye nyumba yake huko Oysterbay kiasi akamzuia asichukue vifaa vya ujenzi ambavyo alikuwa akitumia kujengea nyumba yake binafsi huko Mikocheni vilivyokuwepo hapo. Hata hivyo, anasema baadaye alikuja kumteua kuwa waziri baada ya kupata urais. Hii inadhihirisha Mzee Ruksa alikuwa si mtu wa visasi. Mzee Ruksa anaelezea kuchafuka kwa hali ya siasa za Zanzibar iliyopelekea Alhaji Aboud Jumbe avuliwe urais wa Zanzibar. Ilikuwa ni mwaka 1984 na yeye kupendekezwa kuwa rais wa mpito na baadaye kugombea na kuchaguliwa kuwa rais wa Zanzibar. Ameelezea namna alivyomteua hayati Seif Sharifu Hamadi kuwa waziri kiongozi. Amemwelezea Seif kama mtu mwenye hulka ya kutaka madaraka na kwamba alimvumilia sana. Ameeleza namna alivyotawala Zanzibar na kuleta mabadiliko kwa muda mfupi na hasa kwenye kufungua milango ya upatikanaji wa bidhaa kiasi hata watu wa bara walikuwa wanaenda Zanzibar kununua bidhaa. Pia aliongeza mishahara. Anasema kuwa zana ya Ruksa ilianzia hapo. Baada ya Mwalimu kuamua kuachia urais, anaelezea namna alivyopata nafasi ya kuteuliwa kugombea urais wa Muungano. Anaweka wazi kuwa hakuwa chaguo la Nyerere na kwamba Salim Ahmed Salim ndiye alikuwa chaguo lake. Salim aliponzwa na siasa za chuki za Wazanzibari wakimtuhumu kuwa ni hizbu na kuwa alikula njama za kumuua Karume.
Katika kitabu ameeleza kiundani namna siasa ya ujamaa na Azimio la Arusha ilivyotekelezwa na hasa matatizo yaliyojitokeza wakati wa utekelezaji wake, ikiwemo Operation Vijiji, Operation Maduka, matatizo ya mashirika ya umma, sheria ya nguvu kazi, uhujumu uchumi na kadhalika. Ameeleza namna mageuzi ya kiuchumi yalivyokuwa ya lazima. Amejitahidi kuelezea hasa kipindi cha mwaka 1980 hadi mwaka 1985 ambapo hali ya uchumi ilikuwa ngumu baada ya vita vya Uganda iliyoligharimu taifa dola milioni 600. Kulikuwa na matatizo pia ya mashirika ya umma ambapo mashirika mengi yalikuwa na matatizo ya uendeshaji uliotokana na uzembe, mengi yakiwa hayalizishi kutengeneza faida bali yakitegemea ruzuku kutoka serikalini. Pia ameeleza namna nchi ilivyokabiliwa na upungufu mkubwa wa fedha za kigeni kiasi ilifikia nchi kuuza mali kwa mali, yaani kufanya barter trade, unanipa unga na kupa mihogo. Mzee Ruksa anasema hali aliyoikuta ilikuwa ngumu kiasi kwamba hakuwa na namna nyingine bali kuchukua hatua kama alivyofanya. Anasema yeye si mtu wa nadharia bali vitendo. Kitu cha kwanza alichofanya ni kuwataka wafanyabiashara wenye mitaji kuleta bidhaa na kuwaahidi kuwa wasingeulizwa fedha wamepata wapi. Hali hiyo ilisababisha ahueni baada ya bidhaa kuanza kupatikana madukani. Baadaye walibadilisha sheria ili kuondoa ukiritimba wa Benki Kuu, kudhibiti fedha za kigeni na kuanzisha maduka ya kubadilisha fedha za kigeni. Kuhusu mashirika ya umma, anasema mashirika mengi yalikuwa hayatengenezi faida. Anatolea mfano wa UDA kuwa pamoja na kuwa na ukiritimba wa usafirishaji katika jiji la Dar es Salaam, ilikuwa haiwezi kutoa huduma stahiki, na ndipo wakaamua kuleta chai maharage, ambapo magari madogo ya mizigo yalifanyiwa marekebisho kuweza kubeba abiria. Anasema jina hilo lilitokana na mpangilio wa viti kama wa mabanda ya mamantilie, ambapo kifungua kinywa maarufu enzi hizo kilikuwa ni chai na maharage. Anasema baadaye magari hayo yalipotea yenyewe sokoni kutokana na nguvu ya soko. Katika kukabiliana na upungufu wa fedha za kigeni, aliendeleza mazungumzo na IMF, mazungumzo ambayo yalikuwa yameanza wakati wa Nyerere, lakini akakwama kutokana na msimamo mkali wa Nyerere, hasa kuhusu kushusha thamani ya sarafu yetu. Masharti mengine yalikuwa kufanya marekebisho katika riba za benki na kurekebisha mashirika ya umma kuchangia huduma za jamii kama elimu na afya. Anasema baada ya majadiliano IMF walitoa mkopo ambao ulileta ahueni kwa kiasi kikubwa. Kuhusu kupiga mnada mashirika ya umma, anasema hatua iliyochukuliwa ilikuwa ni lazima kwa kuwa mashirika yalikuwa ni mzigo mzito kwa wananchi na kuwa yalikuwa yameajiri kuliko uwezo. Pia anasema baada ya kubinafsisha faida na tija ilipatikana. Anatolea mfano wa CRDB na TBL. Kuhusu tamko la Zanzibar juu ya miiko ya viongozi, anasema lengo lilikuwa zuri kwa kuwa katika uchumi uliokuwa ukikua ilikuwa si sawa kwa viongozi kuwa malofa. Anasema mazungumzo kuhusu kulegeza masharti ya miiko ya uongozi yalikuwa yameanza wakati wa Mwalimu akiwa mwenyekiti, na alimteua Ngombale aandae mabadiliko mnamo mwezi Oktoba mwaka 1990. Lakini anasema zigo lilimdondokea yeye wakati wa kikao cha neki cha Februari 1991 huko Zanzibar, kwa kuwa Mwalimu alikuwa tayari amestaafu wenyekiti wa CCM. Anasema lengo la tamko la Zanzibar ilikuwa kwamba kiongozi awe na uhuru wa kuwa na haki ya kipato binafsi nje ya mshahara, nje ya muda wa kazi ya serikali. Kuhusu vyama vingi vya siasa, ameandika kuhusu CCM walivyoridhia, lakini wakaweka tahadhari kuwa pasiwepo na vyama kuungana na pia asiwepo mgombea binafsi. Hata hivyo, anasema alijitahidi kuendesha vizuri uchaguzi wa mwaka 1995 na kukabiliana na changamoto za mgombea wa NCCR Mageuzi Bwana Agustino Lyatonga Mrema na hatimaye CCM ilishinda. Pia suala la OIC ambalo kwa sababu ya umaskini na kuendekeza misaada Zanzibar iliamua kujiunga na Umoja wa Nchi za Kiislamu na ilipelekea mjadala mkali bungeni na hatimaye Zanzibar ilijitoa. Anasema OIC ilipelekea hoja ya Tanganyika ya G55 ambapo wabunge walitaka serikali ya Tanganyika ndani ya muungano. Hata hivyo, baada ya hoja kupita, Mwalimu hakukubali na kiliitishwa kikao cha neki Agosti 24, ilikuwa ni mwaka 1994 na kuhitimisha jambo hilo. Mwalimu kipindi hicho aliandika kitabu cha Uongozi Wetu na Hatima ya Tanzania, ambapo aliushambulia utawala wa Mzee Ruksa na kuwaponda Malecela na Kolimba kwa kumyumbisha rais. Kama si Mwalimu Nyerere huenda muungano usingekuwa kama ulivyo leo. Hata hivyo, Mzee Ruksa anasema kuwa Mwalimu hakuwa akimpinga sana, na kama asingetaka mabadiliko aliyokuwa akifanya angeweza kuyazuia. Anasema alijitahidi kwa uwezo wake kutojibizana naye. Mzee Ruksa anakiri kuwa na matatizo na madhaifu yaliyojitokeza wakati wa sera zake za Ruksa, lakini anatoa mfano wa kufungua madirisha ili kupata hewa safi, lakini hapo hapo nzi na mbu nao wanaingia ndani, yaani wanapata nafasi ya kupenya. Mzee Ruksa anasema tabia yake ya upole na usikivu ilimletea shida, ikiwa ni pamoja na migomo ya wanafunzi, migomo ya wafanyakazi na kadhalika. Na ametoa kisa cha walimu waliokuwa na madai ya posho na mishahara ambayo iwapo yangetekelezwa yalikuwa yanazidi bajeti ya serikali ya miaka mitatu. Walipokataliwa waligoma na baadaye walilazimika kurudi kazini. Anasema wafanyakazi walianza naye vizuri lakini wakamaliza vibaya. Kulikuwa na migomo na kumnunia. Mfano, kwenye Mei Mosi ya mwaka 1994 hawakumwalika na badala yake wakamwalika Mwalimu ambaye aligoma kwenda. Lakini mwaka 1995 ilipofanyika huko Mbeya alikubali. Pia wanafunzi wa chuo kikuu waligoma, hali iliyosababisha chuo kufungwa na baadhi ya wanafunzi kufukuzwa. Pia kuna changamoto ya ukimwi ambapo wakati wa kipindi chake cha kwanza mwaka 1985 ndipo ulikuwa umeanza na alikumbana na vikwazo hasa kutoka kwa viongozi wa dini juu ya matumizi ya kondom. Anadai aliwaambia kuwa yeye anaanzia pale waliposhindwa wao kutowafanya waumini wao wazingatie mafundisho ya dini. Pia ameongelea siasa za kikanda ikiwa ni pamoja na juhudi za kuanzisha tena jumuiya ya Afrika Mashariki na migogoro ya Rwanda na Burundi na jinsi Tanzania ilivyojitahidi katika utatuzi wake. Pia mwisho wa siasa za ubaguzi wa makaburu wa Afrika Kusini baada ya Mandela kuwa rais, Na namna Mwenge wa Uhuru uliokuwa umebeba dhana ya ukombozi wa Afrika na mbio za Mwenge kuonekana ni suala la CCM na namna walivyobadilisha kuwa za kitaifa kwa ajili ya kuzindua miradi ya maendeleo. Mzee Rukhsa hajaandika vya kutosha kuhusu familia yake zaidi ya picha tu, lakini amejitahidi kueleza namna alivyokabiliana na changamoto za uongozi wake. Kwa hakika naweza kusema alikuwa ni rais mwana demokrasia. Mwenyezi Mungu aendelee kumpumzisha mzee wetu, lakini kubwa zaidi tuzidi kumwombea mzee wetu rais mstaafu wa awamu ya pili Ali Hassan Mwinyi. Mengi zaidi machache ambayo uliweza kuyafahamu kutoka kwa mzee Mwinyi, una nafasi ya kutuachia maoni yako, lakini kubwa, endelea kukaa karibu nasi kwa taarifa zaidi. Hii ni Uhuru Media Online.